Anasema mlikuwa mnaishi kama bibi na bwana, alafu uka nini? Ukatoka.
Hapana. Nikatoka, hapana.
Kwa hivyo haukuwa mke wake.
Ndio. Ilikuwa ni rafiki tu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja ya kutangaza.
We Shadrack. Sasa Shadrack aongei. Shadrack.
Yeah.
Ongea na Vivian.
Hello. Hello. Hello baby. Mambo.
Hello.
Mambo baby. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Unanipata?
Hmm?
Unanipata? Unanipata?
Nakupata.
Yeah. Nilikuwa nimeleta patanisho.
Yeah.
Hmm? Nilikuwa nimeleta hii patanisho, nimejaribu kutuma kwa redio pia sisi watupatanishe. Hello. Kwa hiyo mambo yenye ulikuwa unaongea maneno ya kusema ati alikwambia hiyo maneno yenye unasikia sikia kwa watu.
Mm.
Sasa sijui wewe ulikuwa umefika aje, kwa sababu sasa huwa hata nikikupigia simu unakata, uongei, sijui unani hold na mimi nakata, nikipiga tena ushiki.
Oh, samahani kweli mchumba. Ni kama ilikuwa mbali sana.
Sasa huwa anakuwa na wasiwasi na shida ni gani tena?
Mm?
Huwa anashindwa shida ni gani tena?
Hiyo sauti yako iko chini, rada ni gani?
Sauti iko chini.
Ama kutumia simu usiku?
Imagine nilitumia lai.
Yaani uko unacheka, mimi nikusikilize. Yaani Radio Jambo hiyo nayo ndio gani?
Nakuelesha basi.
Okay, nafikiri hawa bado ni watoto wa, sidhani hata kama wamekuwa wameoana. Hii tunapoteza tu muda.
Exactly.
Ukisikia hata vile msichana anaongea, ni watoto.
Eh, mm?
Sidhani kama walikuwa wameoana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Labda ni wapenzi tu.
Mm.
Wamekuja kutupotezea muda hapa. Hao watafutane huko nje waweze kupatana.
Mm.
Ukisikia hata vile msichana anaongea, anaongea tu vitu zake.
Hana habari.
Hata hana habari huyu anamletea hapa.
Ati ameolewa. Sasa.